Saa 2 anakunywa chai.
8:30 he will start fasting.
Aha, anakunywa chai saa 2 alafu saa 2:30 anaanza kufunga.
12:30 the fasting is over.
Kufikia saa 5:30 amemaliza kufunga.
1 o'clock he'll have his lunch.
Saa 7 anakulala.
Amen. So he was talking seriously.
Alikuwa anaongea akimaanisha hiyo vituko.
I said it is not like that.
Nikamwambia wafungangi sampuli hiyo.
Our pastors used to fast the maximum is 40 days.
Wachungaji wanafunga siku 40.
Because the Bible has said it is a 40 days is the maximum.
Kwa sababu Biblia imesema kwamba kufunga kabisa vifungo vya juu ni siku 40.
There is no limit for 40 days.
Hakuna kupunguza siku 40.
Because the word of God says they have completed 40 days, they have got the answers.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba walipomaliza siku 40 wakapata majibu.
Just because of that, the priest also stays for 40 days.
Kwa sababu hiyo mkuhani lazima aishi siku 40 pia.
So he was thinking that means you are not drinking or eating anything.
Akauliza kwamba hautakuwa ukikulako hata unakunywa chochote.
I said during fasting we don't eat at all.
Mimi sisi tukifunga tukulangi chochote.
Even drinks also, maybe a tea or coffee or maybe hot water.
Kukunywa tu labda ni kunywa mturungi ama maji iliyochemshwa.
That's all.
Hiyo peke yake.
We never take any solid food.
Sisi hatukuliko chakula ngumu.
We never go for juice and all this.
Sisi hatuende kujivinjari na hiyo nini.
We never go for Horlicks and Bournvita and all this.
Hatuende tukakule mayai ama vitu zingine kama hiyo.
Even for thick milk also we don't go.
Hata maziwa hatukunywangi.
Normal tea and normal water.
Ni chai tu ya kawaida ama hii maji ya kawaida iliyochemshwa.
So he was so surprised.
Akashangaa.
He's saying that if the Lord is calling me for this congregation,
Akasema kama Mungu ameniita kwa hiyo kusanyiko,
I just want to examine my Lord.
siku moja nitamuona Bwana.
I want to sit for 40 days.
Nataka nikae siku 40.
Amen.
Amen.
I said, for you it is not possible.
Nikamwambia kwa wewe si ngumu hii.
You should know what exactly it is.
Wewe jua ile inamaanisha kwanza ndio ukae siku 40.
Only then you can sit for 40 days. Otherwise, people have to carry you to the hospital.
Pengine ukiendelea namna hiyo watu watakupeleka hospitali.
But he was strong enough.
Lakini alikuwa mtu wa nguvu.
He said, no, if somebody has sat for 40 days, can you show me anybody who has sit for 40 days?
Akasema kama mtu aliyefunga siku 40, nionyeshe kwa mtu aliyefunga siku 40.
I said, just come with me.
Nikamwambia kuja na mimi.
I can show you so many people who have sat for 40 days.
Nitakuonyesha watu wengi ambao wamefunga siku 40.
Then he understood that people are sitting for 40 days.
Na akaelewa ya kwamba watu wanafunga siku 40.
So he declared that he wants to sit for 40 days.
Akatangaza ya kwamba atafunga siku 40.
Just I came to my church.
Nikakuja kwa kanisa letu, nikaongea na mchungaji ya kwamba huyu kuhani anataka kufunga siku 40.
I spoke with the pastor that this priest wants to sit for 40 days. Then the pastor was saying, no, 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 you cannot do that.
Mchungaji akasema, huwezi kufanya hivyo.
Because the pastor has sat only for 21 days.
Kwa sababu mchungaji alikuwa amefunga siku 21 peke yake.
A person coming from outside saying that 40 days,
Mtu kutokea itu nje akuja afunga hapo siku 40.
that means that person is going to overtake this pastor.
Huyu mtu atakuja kuninyang'anya uchungaji hapa.
So he doesn't want to do that.
Yeye hakutaka hivi vitu kama hivyo.
You got it?
Unapata hiyo?
Amen.
So what he did was, I said, anyway, I'm going to do the fasting
Ila alifanya ni hii. Mimi nikamwambia pia naenda kufanya fast.
in my residence itself.
Mimi mwenyewe naenda kufunga pia.
So I said that from Sunday onwards it's starting off.
Nikasema kwamba Jumatano, Jumapili na kuendelea.
But the pastor cannot say anything to me
Lakini mchungaji hakusema chochote kwangu.
because he knows what actually I mean.
Kwa sababu alijua kile nilikuwa namaanisha.
So I did not declare anything about the fasting.
Sikutangaza chochote kuhusu kufunga.
The fasting started off.
Kufunga ikaanza.
People came to know that there is a priest sitting in that particular house and sitting for fasting for 40 days.
Watu walikutambua kwamba kuna kuhani ambaye amefunga kwa hiyo nyumba siku 40.
I did not know how did the people know about it.
Sikujua watu walijuaje.
People started coming to my house.
Watu wakaanza kuja kwa nyumba yangu.
The house hall was full.
Nyumba ikajaa watu.
The side rooms were full.
Hata huko nyumba zingine zikajaa.
The kitchens, everything was full.
Kila kitu yote ilikuwa imejaa.
People are sitting for fasting.
Watu wanafunga.
And I did not invite any pastors.
Mimi sikualika mchungaji yoyote.
I did not even invite any pastors.
Sikualika mchungaji yoyote.
Pastors also start coming in.
Lakini wachungaji wakaanza kukuja kufunga.
And those pastors who came, they were not ordinary pastors.
Na wale wachungaji waliokuja hawakuwa wachungaji tu.
They were filled with spirits, with the gifts and all.
Walijazwa na Roho Mtakatifu. Na pia vipawa na karama.
Without me knowing, I doesn't know them.
Mimi bila mimi kujua. Mimi siwajui.
But that pastor doesn't know me also.
Lakini wale watu hawakunijua.
The only thing they know is there is a fasting prayer going on in so and so person's house.
Kitu moja walijua, kuna maombi ya kufunga inaendelea. Na mtu fulani kwa nyumba fulani ya huyo fulani.
And a priest is sitting there.
Na pia kuhani akawa hapa anaomba.
So they came, they prophesied to the priest, and it was going on for 40 days.
Wakakuja. Wakakuja katabiria huyo kuhani. Na iliendelea siku 40.
Just after completing 40 days, he just before starting the fasting prayer, 3 days before, he got baptized.
Baada ya kumaliza siku 40, kabla waanze kufunga maombi, siku 3 kabla, yeye alibatizwa.
After baptism only he started fasting.
Baada ya kumbatisha ndiye akaanza kufunga.
So the pastors are saying, be careful, Even for Jesus Christ also, he has been tested by the devil.
Wachungaji wakasema, Kuwa mwangalifu. Hata Yesu Kristo pia alijaribiwa baada ya kufunga na shetani.
So just because you have fasted,
Kwa sababu unafunga,
just because you have baptized, and you are from a Catholic church,
kwa sababu umebatizwa na wewe unatoka kongamano la Katoliki, na wewe ni mchungaji una haiba kubwa, lazima uwe mwangalifu.
and you are not an ordinary priest, so you have to be careful. So it is happening in my house.
Inafanyika kwa nyumba yangu, kama kitu inafanyika mbaya, watu watakuja wakutwange mateka wakutoe nje.
If something goes wrong, the public will come and kick me out. Amen.
Amen.
But the Lord was leading me.
Lakini Mungu alikuwa ananiongoza, alikuwa ananipa ujasiri.
He was giving me so courage. And remember, during that time, I did not have this sermon and all this.
Nakumbuka wakati huo sikuwa na mafundisho kama hii.
I was just a believer.
Mimi nilikuwa tu muumini.
Anyway, after 40 days, the church came to know the top of the particular city church.
Baada ya siku 40 kanisa lilitambua kanisa ambalo lilikuwa kubwa katika hiyo mji.
That priest came that side.
Huyo jamaa akatokea kwa hiyo kanisa.
And he just called me.
Akaniambia,
He's Father Marcelin J. Moraes. He is the name of that priest.
akasema kwamba huyo jamaa alikuwa anaitwa Sisi Emerson
So is he here?
namna hiyo. Akauliza ako hapa?
I said, yes, who are you? Because he was coming in the normal dress.
Nikasema alikuwa tu amevalia nguo za kiraia. Nikamuuliza ndio ako hapa, wewe unataka nini?
So he was telling that he is the head of the church and all this.
Akaniambia kwamba mimi ndio hiyo kanisa kubwa la haiba hiyo, mimi ndio mchungaji hapo.
So my priest, my cousin brother heard this.
Ndugu yangu akasikia hiyo ambayo ilikuwa ni akatokea.
He just came out. So the other head of the church wants to talk with my cousin brother.
Viongozi wengine wa kanisa walitaka kuzungumza na ndugu yangu.
I said, you are welcome. You come to the church, come to my house.
Nikasema karibu sana, umekaribishwa kwa nyumba yangu.
You can sit there and talk.
Wewe kaa hapa usungumuze.
But he said he doesn't want
Lakini akasema sitaki hiyo.
it.
Akasema sitaki hiyo.
I said, I'm sorry.
Nikamwambia oh, nahuzunika.
I cannot let my cousin brother go out.
Siwezi kumwachilia ndugu yangu aende hivyo.
Then later they spoke each other.
Baadaye akazungumzia moja.
They said, we'll be coming to call him back.
Wakasema kwamba tutamuita baadaye.
As I straight away told him, I cannot send my cousin brother again.
Wakamwambia tu, siwezi kumwachilia ndugu yangu aende huko.
He is not going to come with you.
Yeye hawezi kuenda na wewe.
And from that day onwards, he is still with this congregation.
Kuendelea kutoka siku hiyo, angali na hiyo kundi.
Now he is even now he is surrounding the world, preaching the word of God.
Yeye pia anatembea ulimwenguni akihubiri neno la Bwana.
Amen.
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 So that's what the Lord is doing through me and my family.
Hiyo ndio mambo Mungu anafanya kupitia mimi na jamii yangu. Tupigie Bwana makofi.
Amen. So the ministry, launching or launching a ministry,
Kuweka misingi huduma si kazi rahisi.
it is not a joke. When you have started humbling, when you are giving your heart to the Lord for the ministry, Lord is going to use you in different ways.
Wakati unaanza kunyenyekea, wakati unatoa moyo wako kwa Bwana kwa ajili ya huduma, Bwana anaenda kukutumia kwa njia tofauti.
Just listen what exactly the Lord wants you to do and go ahead with it.
Sikiliza tu Bwana anataka nini ufanye wewe, na wewe endelee na hiyo.
The Lord will be doing miracles in you.
Bwana atafanya miujiza na wewe.
That is why for all these days, I have given too many testimonies.
Hii ndio siku nzuri nimekuwa hapa. Nitawapatia dakika 2 ya ushuhuda.
Have you ever heard about all that kind of testimony?
Mmewahi sikia ushuhuda kama hiyo?
In my place also they have not heard.
Hata upande wetu hawajawahi sikia ushuhuda kama hiyo.
They when come to the church, they said, I've got a testimony to say.
Wanakuja kanisa tu. Anasema kama niko na ushuhuda kusema.
So the pastor says, oh, you are welcome.
Mchungaji anamwambia, oh, karibu karibu sana.
Maybe he is a big person from that city.
Pengine huyo ni mtu mkubwa katika huyo mji.
So he comes and stands front.
Anakuja anasimama mbele.
I was having fever for the last 1 week.
Anasema kama nimekuwa na homa wiki mzima.
And the fever was not going.
Na kwa sababu homa hii ilikuwa malaria ilikuwa iniwachi.
Next week I went to the hospital.
Hiyo wiki nikaenda hospitali.
I saw the doctor.
Nikaona daktari akanipatia dawa, hata malaria haikuniacha.
He gave me some tablets. Still the fever did not go. In the third week, I went to Roman Catholic Church.
Wiki ya tatu nikaenda kwa kanisa la Kirumi,
I was sitting there for the divine service.
nikakaa hapo ili waweze maombi ya maalum hiyo.
After the service was over, my fever is also over.
Baada ya mkutano kuisha, pia ugonjwa wangu ukaondoka, nikapona.
So there was a doctor in the church.
Kulikuwa na daktari kwa kanisani, akatokea mbele
He just came front. He said, this is not a normal fever.
akasema hii si malaria kawaida.
This is a viral fever.
Hii ni malaria.
Not malaria, it is a viral fever. It's a strong fever.
Hii ni malaria mzito hiyo.
So if it is a strong fever, if it starts, it can complete only after 21 days.
Kama ni pneumonia ikianza inaendelea tu siku 21.
It is not the Roman Catholic Church has given you the healing service.
Si Wakatoliki wamekupatia hiyo uponyaji, huduma ya uponyaji.
Because first week he was at home with the fever.
Kabla hukuja kupatikana na hii malaria.
After 7 days he went to the hospital for 7 days treatment.
Baada ya siku 7 alienda hospitali kwa kutibiwa.
And for 7 days he was in the church.
Siku 7 alikuwa kanisani.
So already 21 Days is over.
Siku moja zilikuwa zimeisha tayari.
The fever is also over.
Pia na malaria ilikuwa imeisha.
And he is praising the church.
Na alikuwa anasifu Mungu kanisani.
Amen.
Amen.
So this is what their testimony is.
Hii ndio ushuhuda wake ulikuwa.
But the Lord has given me so much of to testifying.
Mungu amenipa mambo mengi sana ya kushuhudia.
It is not only for me.
Si kwangu tu, hata mke wangu pia ako na mingi ya kuzungumza.
It is my wife also. She has got so many to tell. My children also have so many testimonies to be told.
Watoto wangu wana mingi ya kushuhudia watu.
So if you are going according to what the Lord wants you to do, the Lord is going to touch you all.
Kama unafuatana neno la Mungu vile nataka, Bwana anaenda kuwakuza.
Amen.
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 Shout hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. So we'll go for the verse 4.
Tunaenda mstari wa 4, Timotheo wa kwanza 3.
No, verse 3 itself, the last sentences. But one wife, he should not be angry.
Asikuwe mtu wa kukasirika kasirika.
The person who wants to be an overseer, he should have only one wife.
Mtu ambaye anataka kuwa askofu akuwe na mke mmoja tu.
And that also, why is the word of God saying that he should have only one wife?
Kwa nini Biblia inasema kwamba lazima askofu tu akuwe na mke mmoja tu?
When the churches say that, okay, he is a pastor, he has got only one wife.
Watu wakisema kwamba mchungaji tu peke yake ndiye akuwe na mke mmoja.
I was just asking my Lord, why is this question coming like this?
Nikauliza kwamba hii inabishanaje na inaleta mng'ang'ano kwa nini?
So the Holy Spirit revealed in me,
Roho wa Mungu akanifunulia.
even when a pastor says that he has got only one wife,
Wakati mchungaji anasema ako na mke mmoja tu.
maybe he has married already earlier,
Pengine alikuwa ameoa wako zamani.
but the wife is dead.
Lakini mke alifariki.
Of course, if the wife is dead, the Bible says he can marry.
Kama mke akikufa, Biblia inasema ya kwamba anaweza oa.
Amen.
Amen.
So if he is having a second wife, but he doesn't have a first wife, he's already dead.
Kama ako na mke wa pili, lakini kama hana mke wa kwanza alifariki,
If somebody comes and asks pastor,
wakati mtu anakuja anamuuliza mchungaji,
Pastor, who is standing near you?
aulize nani mnatembea naye huyu?
The pastor slowly he'll say, very softly,
Mchungaji pole pole anazungumza. Anamwambia kwa utaratibu pole pole.
this is my second wife.
Anakuambia pole pole, huyu ni mke wangu wa pili bwana.
If it was the first wife, he will boldly say, this is my wife.
Kama angekuwa wa kwanza angesema na ujasiri, wewe ni mke wangu bwana.
Got it?
Umepata hiyo?
So this is why the word of God says, you should have only one wife.
Hii ndio neno la Mungu linasema, lazima kuwe na mke mmoja tu.
If you had a second wife, no problem if she has left this world, you can get married for a second wife, but you are not authorized to look after a church as a pastor.
Kama uko na mke wa pili, kama amewacha ulimwengu hii, unaweza oa mke wa pili, lakini wewe hauruhusiwi kuwa kama mchungaji.
Amen.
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 You're getting the point.
Bada unapata point.
Okay, then, but still that pastor has got some gifts.
Lakini wewe mchungaji pia ako na karama,
He has the ability to speak in words.
ako na maneno anaweza ongea,
He is able to preach also.
anaweza kuhubiri pia,
Of course, he can go ahead with that.
anaweza endelea na hiyo pia.
The only thing is, what we read is,
Kitu kimoja wewe tunasoma hapa,
those who want to become as an overseer for a church
wale ambao wanataka kuwa kama waangalizi wa kanisa wakuwe na mke mmoja.
should have one wife. So he has got all other gifts, but he cannot be the head of the church.
Ako na hivi vipawa vingine, lakini akiwa na wanawake wawili anaweza kuwa na hiyo vipawa, lakini asikuwe kiongozi wa kanisa.
But he can do his sermon what has been given to him.
Lakini anaweza fanya kile ambayo Mungu amempatia.
Now suppose if I got a second wife,
Kama mimi naweza oa mke wa pili, kile nafanya hii, mimi siwezi kuwa kiongozi wa kanisa.
now I am doing a second service, I am not a head of the church. Amen. You are getting it.
Unanipata?
I'm teaching this why.
Naongea hii kwa nini?
Today is the launching of the ministry.
Kwa sababu hii ni kuweka misingi ya huduma.
So people have to be in the ministry.
Lazima watu wakuwe kwa huduma.
Just walk like that.
Kutembea tu hivyo hivyo.
Pastor Moses, I know how to preach.
Mchungaji Moses anajua kuhubiri.
Put me an assistant preacher.
Ananiambia wewe nifanye kuwa mchungaji msaidizi wako.
After some time, you will throw that pastor away and you be the leader.
Baada ya muda mwingine atafukuza yule mchungaji na anakuwa kiongozi hapo.
That is a problem there.
Hiyo ndio shida sasa watu wako nayo.
Got it?
Umepata hiyo?
Got it?
Umepata hiyo?
Amen.
Amen.
Amen. Whatever the gift has been given to you, you have the right to use it, provided it has been given by the Lord,
Kila karama ambayo umepatiwa wewe uko na haki ya kutumia. Ni kwamba tumebaliana kutoka kwa Mungu.
and double confirm it whether you have got it from the Lord.
Usikuwe na ulimi mbili. Kama umeipata kwa Mungu.
So, a single wife, he should not be angry.
Mke mmoja asikuwe mtu wa kukasirika kasirikanga.
He should be self-controlled.
Lazima ni mtu awe ni mtu anajicontrol.
He should control himself.
Lazima akuwe ni mtu kujicontrol ni kusemaje?
Amen.
Kujiongoza, sawa. Kujizuia na kujiongoza. It is two words different in one word.
Okay.
Amen.
But you got the point.
Lakini umeipata hiyo.
Amen.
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 So the wisdom is already given to you all.
Hii umepatiwa tayari.
That is why you are following exactly what it has been said.
Kile unafuata ambayo ilikuwa imezungumzwa tayari.
Thank Lord for that.
Shukuru Bwana kwa hiyo.
Amen.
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 So self-control,
Kujitunza ni mtu wa kuheshimika.
respectable. So you don't go and buy the respect.
Huwezi kwenda kununua heshima.
Without your knowledge, people has to come to respect you.
Pasipo kujua. Watu wenyewe wanakuja tu wanakuheshimu Mungu.
You don't go and tell them, I want the main seat.
Hauwezi kwenda kuambia. Wanaambia kwamba nataka kukaa mbele.
The people has to come and receive you.
Watu wakati unaingia tu hapo wenyewe wanakuja wanakupokea.
And they have to respect in such a manner, you come and sit here.
Na wanakupokea kwa njia ambayo ya heshima. Anakuambia usikae hapo, kuja hapa mbele.
So wherever you go, don't expose yourself.
Kila mahali unaenda, wewe usijitambulishange.
Don't tell that you're a pastor.
Useme kwamba ni mchungaji.
If you go to a new church, sit at the last.
Ukienda kanisa mpya, kaa huko nyuma.
The word of God says, if the pastor comes and receives you from there,
Neno la Mungu linasema kama mchungaji akija kutoka kwa hiyo nyuma, watu watakuheshimu, wanasema huyu jamaa ni mkubwa.
you have been honored. Amen.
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 But while coming inside, you feel that I'm a pastor.
Wakati unaingia tu unasema kama mimi ni mchungaji, unakuja unakalia kiti kama hii.
You come and sit in the front seat, and the church overseer comes and asks you, Amen, who are you?
Na mwangalizi wa kanisa anakuja anakuuliza, amen. Wewe ni nani bwana?
I am a pastor.
Anaambia mimi ni mchungaji.
Get up.
Anakuambia simama, enda ukalie kwa nyuma, tabia ni mbaya.
Go at the back seat. So you will be shameful in front of the church.
Utaibika mbele ya kanisa, watu watakuona aibu sana.
Amen. Amen.
Amen.
So better be at the back seat
Afadhali kuwa huko nyuma, ya uhakikishe kwamba wanakutoa huko nyuma wakuleta mbele, utakuwa na heshima.
and make sure they invite you to the front seat. Then you have been respected. Amen.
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 And next comes hospitable.
Mkarimu.
So hospitable, as I was telling yesterday also, when somebody comes to your house, don't say there is no milk for the tea.
Vile nilikuwa nazungumza jana, kama mtu anakuja nyumba yako useme ya kwamba hakuna maziwa kupikia chai, usimwambie kwamba hakuna sukari, siwezi kupea chai.
Don't say there is no sugar for the tea. So I cannot give you a tea. Just run to the neighboring house, get tea and sugar,
Kimbia kwa jirani, omba hapo nini majani na sukari,
and just give the best tea which you can.
na wewe kuja tu umpatie hata turungu.
Amen.
Amen.
So people are laughing.
Watu wanacheka wakisikia hiyo.
That means they are not giving the tea.
Inamaanisha kwamba hata ile turungu kupeana ni ngumu. Ama majani mtu akikuomba anasema
Amen. It is not the tea alone.
si majani tu peke yake kama chai.
Maybe if you don't have anything,
Pengine hata huna chochote.
at least a glass of water,
Kimbia hata chota maji baridi tu kwa kilasi.
the Lord can see you that you don't have anything at home.
Mungu anaweza kukuona na anajua kwamba huyu kweli hana chochote na utabarikiwa.
That will be blessed. Amen.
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 That's what my Lord is.
Hiyo ndio Mungu wangu alivyo.
That is the Lord which I'm just drawing in front of you.
Huyo ni Mungu ambaye anawaleta mbele zenu.
I cannot stop talking, avoiding my Lord.
Siwezi kuogopa kumzungumzia kuhusu Mungu wangu.
Amen.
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 So we are supposed to be like that.
Lazima tukue hivyo.
Hospitable, able to teach.
Wakarimu wanaoweza kufundisha.
He should be able to teach.
Lazima akuwe ni mtu anaweza kufundisha.
There are some pastors who comes and says that if they can preach.
Kuna wachungaji wanaweza kuja waseme kama wanaweza kuhubiri.
They started preaching from the word of God.
Wakianza kuhubiri neno la Mungu, Wanapiga kelele nyingi.
They shout like anything. That when the meeting is over, when people ask them, did you follow what exactly the pastor was saying?
Wakati mkutano umeisha, wakati wakiwauliza, ulipata kile mchungaji alikuwa anahubiri?
No, no, nothing. We did not follow him.
Anasema hata aliupika tu kelele mingi, hatukuelewa nini alikuwa anasema.
So the preacher got something in him.
Mchungaji amepata kitu ndani yake.
He doesn't know how to teach.
Hajui kufundishanga, hajui yeye kujieleza.
He doesn't know how to express. That's the problem.
Hiyo ndio shida.
So the pastor should be a preacher.
Mchungaji lazima akuwe ni mfundishaji wa neno, akuwe anaweza kufundisha.
And he should be in a position to teach. So far we have read only verse 1 and 2.
Tumesoma tu mstari wa kwanza na wa pili.
So how are we going to go forward?
Tutaendelea kwenda nikiangalia mkono huu wa kushoto.
We have enough time.
Tuko na saa iko sawa tu.
So don't worry.
Usikuwe na wasiwasi.
Give praise to the Lord.
Asante.
Amen. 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 Hallelujah.
Amen.
Yes.
Ndio.
So we are going for the third verse.
Tunaenda kwa neno la tatu.
Not given to drunkenness, not violent, but gentle, not quarrelsome, not a lover of money. So the third verse says, not given to drunkenness, in the sense,
Anasema si mtu wa kuzoelewa ulevi.
the pastor should be not in a position to go and drink
Mchungaji asiende kukunywako Aende kwa bar ama aende kwa hii chang'aa,
from the bar or from the any shops. Even you cannot bring it at home
hata asilete nguli nyumbani na aanze kukunywa,
and drink fully, and you are shouting at your wife and children.
na unasema na unaanza kupikia mama na kelele, unaipata hiyo.
You are getting it? The pastors are not supposed to do that.
Mchungaji asijaribu hata siku moja kugusa nguli.
It's not only pastors.
Si wachungaji tu, si mchungaji tu.
It's not only pastors. As I was telling, we are launching a ministry.
Vile nilikuwa nazungumza, tunaweka msingi huduma.
Each and every one are part of the ministry.
Kila mmoja wetu ni sehemu ya huduma.
That little girl is a part of the ministry.
Huyo dada mdogo huyo pia ni sehemu ya huduma.
She is leading the praise and worship songs.
Pia anaongoza waimbaji hapa.
And there are some people who is carrying the chair and bringing to the church.
Na kuna watu hapa. Kuna wale wanabeba watoto wakileta kanisani.
That is also a part of the ministry.
Hiyo pia ni sehemu ya huduma.
And there are people who is carrying the what do you call it, the generator and sound system and all this.
Kuna watu ambao wanabeba kitu kama generator hivi.
That is also a part of ministry.
Hiyo pia ni huduma sehemu yake.
So when you say ministry, each and everything, that is a part.
Wakati tunasema huduma, kila kitu ambayo inahusika hiyo ni huduma.
Amen.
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 So don't feel that just because I am a part of ministry,
Useme kwamba kwa sababu mimi ni sehemu ya huduma, nikuja mbele tu na kuzungumza, hiyo ndio huduma peke yake.
I have to come in front and talk. It is just one part of it.
Hiyo tu ni sehemu ya huduma.
Amen.
Amen.
Okay, we'll go for the fourth verse.
Tuendelee kwa neno la nne.
Oh, no, third verse itself. Not violent, but gentle. So when a believer comes to the pastor,
Wakati muumini anakuja kwa mchungaji,
Pastor, for the last so many weeks, I'm just praying, praying, I'm not getting an answer for my case.
anasema, mchungaji, nimekuwa nikiombea wiki nyingi sijapata majibu ya maombi.
I am unable to buy things from the market and give it to my children.
Hata sina kitu ya kununulia watoto wa kule.
I'm not getting money.
Sipati hata pesa.
I'm just praying.
Mimi naomba tu.
I've asked pastor also to pray, but I'm not getting any money.
Nimeuliza mchungaji kuniombea, lakini hata sipati pesa.
So again, after a week, again the lady comes and tells the pastor.
Wiki baada ya kuisha anakuja anamwambia mchungaji tena.
So the pastor says, get out from here.
Mchungaji akasema tumekuombea, ombea, toka hapa hata wewe hujui kuamini.
You doesn't know how to pray also. I don't have money and all. Go, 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 go.
Mimi hata sina pesa, wewe kwenda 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 kabisa.
It seems he seems to be like that.
Inaonekana maneno ni mtu kuambia mtu kwenda kwenda kwenda.
So the verse says that you are not supposed to be like that.
Neno linasema siku hivi ukuwe muungwana.
You should be gentle. You should be gentle.
Lazima kuwe muungwana.
Oh, I don't have anything with me, but still come.
Anasema kweli sina pesa lakini kuja tu tuendelee.
Let me see what.